Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wa Islam, tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia sisi kuwa ni wageni wake tukiwa ndani ya nyumba yake hii, tukiwa ndani ya kiwanja bora katika viwanja vya ardhini, tukiwa kwenye makazi ambayo hatutoyajutia siku ya Kiyama. Tuna haki ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini vile vile tunayo haki ya kumshukuru tena kutuafikisha sisi kutenga muda wetu kwa maksudi, wala sio kwa bahati mbaya, tukawa tumeitakifu ndani ya kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pamoja na yote lakini pia ni kutafuta usiku mtukufu ambao kheri yake ni bora kuliko kheri ya miaka 83 na miezi minne hivi, ambayo itakuwa imetakasika na kheri ya usiku huo. Kwa hili pia tuna haki ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna wengi miongoni mwetu ni madhulumun, kwa hivi sasa wanadhulumiwa, wanadhulumika, wanao muda wa kukaa kama tulivyokaa sisi, lakini chaguo lao limekuwa ni kushikilia vikao vya sheitani kama wanakaimu, na wameona ni kama kitu kisichowezekana kukaa ndani ya nyumba ya Mungu wakiwa wanahodhi kila aina ya faida. Hawa tunasema wamedhulumika, na kwa upande mwingine wanaendelea kujidhulumu kwa kuto kuufanyia haki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa kuto kulifanyia haki kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuto kuzifanyia haki neema walizopewa na Mola wao. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atubariki kwa muda tulioupitisha na atubariki tena kwa muda uliobakia. Tusemeni amin. Watukufu wana itikafu, kina baba na kina mama pia, kama ilivyotolewa taarifa kabla kwamba ndani ya muda huu tutakuwa tuna darsa na tutakuwa tumekaa na malaika tokea tulipokuja hapa, na malaika watakuwa wametuzunguka, lakini mwisho watapanda mbinguni kupeleka ripoti zetu, na mwisho wa matokeo Mungu atasema kwamba watu hao nimeshawakinga na moto, na hiyo pepo wanayoitaraji nimeshawapa. Hili linafanyika kila siku tunapokuwa tupo hapa, tukawa tunazungumzana na tukaachana kidogo kwa ajili ya mapumziko. Sasa darasa letu litahusiana na umuhimu wa dua, kwa sababu dua ni ibada. Ile kuinua mikono yako, ya Rabbi nipe hili, niepushie hili, uko kwenye ibada, unalipwa thawabu nyingi tu. Kwa maana hiyo tunakusudia kwamba tusiwe wazito wa kumuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Pale ambapo katuhimiza sisi tumuombe na kwamba maombi yetu atayakubali. Allahu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapeni. Ud'uni astajib lakum, Mola wenu anavyosema kwamba niombeni nitawapeni. Lakini mbona mtu anaweza kuwa miaka mingi anaomba dua kwa jambo hilo hilo na akafika kuondoka duniani hakuna mabadiliko? Na kama alikuwa anamuombea mgonjwa apone akafika kuondoka duniani hakuna mabadiliko. Na kama anamuomba Mungu ampe mali, amuondoshee ufakiri, ampe mtoto mwema, mbona hali iko vile vile? Tunasema kwamba dua yoyote unayoiomba basi Mwenyezi Mungu huwa anaikubali, labda ziwepo kasoro kasoro zinazozuia kukubaliwa kwa dua. Lakini dua yoyote unayoiomba wewe kama ni Muislamu, basi dua hiyo huwa inafika na Mungu huwa anaipokea. Tunayasema haya kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba ma ala al-ardhi muslimun, hakuna juu ya mgongo wa ardhi muislamu yoyote, yad'u Allaha bid'awatin, anayemuomba Mwenyezi Mungu maombi yoyote, almuhimu yasiwe maombi ya madhambi, kama pengine yazozane na watu wa familia yake. Ma min muslimin, hapana muislamu yoyote, yad'u Allaha bid'awatin, atakayemuomba Mwenyezi Mungu kwa maombi yoyote ya kheri, illa atahu Allahu ta'ala iyaha, isipokuwa Mwenyezi Mungu anampa yeye maombi hayo, au sarafa anhu minasui, au humuondoshea yeye ubaya, mithlaha, mfano wa yale anayoyaomba. Ma lam yad'u biithmin, muda wa kuwa hajaomba kwa jambo la madhambi, au qati'ati rahimin, au kukatikana na ukoo wake. Tunalolisema wana itikafu ni hili kwamba wewe hutakikani kukata tamaa kwa sababu umemuomba Mungu kwa muda mrefu na hajakupa ulitakalo, bali weka dhana njema, kwa sababu Mungu anasema kwamba mimi niko pamoja na dhana ya mja wangu kwa pale anaponiomba na muda wa kuwa ananitumainia mimi, mimi niko naye. Ukiwa na yakini Mungu ananisikia na atanipa ninalolitaka, basi Mungu yuko na dhana yako hiyo, na hivyo ndivyo vitakavyokuwa. Na ukiwa una wasiwasi namuomba Mungu tu lakini kwa hili hanipi, basi yuko na dhana yako, ni kweli hatokupa kwa sasa wala kwa baadaye. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni nitawapeni. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye ndo anaitafsiri aya hii, anasema kwamba hakuna Muislamu yoyote atakayemuomba Mwenyezi Mungu kwa maombi yoyote isipokuwa huwa anampa maombi yale, muda wa kuwa hajaomba kwa jambo la madhambi au kwamba labda Mungu amjalie afarikiane na familia yake. Mtu mmoja katika maswahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, idhan nukthiru, basi tuzidishe. Kumbe kila dua unayoiomba inakubalika. Ukiomba pepo Mungu akupe, anakubali. Ukimwomba Mungu akulinde na moto, kumbe Mungu anakubali.
Basi idhan nukthiru, kwa hivyo tuzidishe. Mtume akasema Allahu aktharu, Mwenyezi Mungu ni mwingi zaidi wa kukupa, kila ukiomba anakupa matakwa yako. Lakini swali linakuja, mbona nimeomba dua nyingi sijaona mafanikio? Tunasema hivi, hata kama sote sisi tutamuomba Mungu kwa wakati mmoja, kila mmoja na shida yake, basi Mungu ana uwezo wa kutupa sote na hakuna kitakachopunguka kwake yeye, isipokuwa kama kitapunguka ni kama kuchukua sindano na ukaiingiza kwenye maji mengi ya bahari pengine, alafu ukaitoa. Kama kuna kitu kitapungua kwenye mkondo ule wa maji, basi hicho ndicho ambacho kinaweza kikapungua kwa Mungu, kwa sababu viumbe vyake vyote vimemuomba kwa wakati mmoja na kila mmoja kwa maombi yake. Watukufu wana itikafu, yawezekana mtu akamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe mali, nipe mtoto, lakini hakuna mafanikio. Basi Mungu atakulinda kutokana na shari ya mali na atakulinda kutokana na shari ya mtoto. Hiyo kuwa hajakupa mali, sema alhamdulillah, nimemuomba Mungu anipe mali, nashukuria hajanipa mali. Basi itakuwa kwa upande wa pili kakukinga na shari ya mali, kwa sababu mali, mtoto ni mtihani. Lakini huenda ikawa umemuomba Mungu, ya Rabbi, nipe mtoto, tena mwanamme, mwanamke, lakini Mungu hajakupa, jitihada umechukua nyingi, basi Mungu kwa hapo atakuwa amekukinga na shari ya yule mtoto. Sema alhamdulillah, na kheri yake ni kubwa kuliko angelikupa huyo mtoto, kwa sababu kwa vile umemuomba kwa yakini, huenda ikawa kaona wewe kubakia na ufakiri ndiyo kheri zaidi, ukateseka hivi hivi mpaka siku ya Kiyama, na huenda ikawa kukosa mtoto kwako wewe kutakuwa kuna kheri kuliko kupata mtoto, kwa sababu Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema huenda nyinyi mkachukia jambo na kumbe ikawa ndilo lenye kheri kwenu, sambamba na pale ambapo huenda mkapenda jambo na kwenu nyinyi likawa lina shari. Ndugu zanguni katika imani, wana itikafu, kina baba na kina mama. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwa hadithi nyingine, ma min muslimin yad'u bida'watin laysa fiha ithmun, hakuna Muislamu yoyote atakayemuomba Mungu kwa maombi ambayo ndani yake hamna madhambi, kwamba hajaomba jambo la madhambi wala kukatikana na ukoo wake, illa atahu Allahu biha ihda thalathin, isipokuwa Mwenyezi Mungu humuondoshea huyo isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa moja kati ya mambo matatu. Unapomuomba Mungu basi hakikisha atakupa moja kati ya mambo matatu. Ridhia atakalokupa Mungu, huenda ikawa hilo lina kheri kwako wewe. Anasema Mtume, imma an yuajjila lahu da'watahu, ima ni kumharakishia maombi yake. Kaomba sasa, pengine muda mfupi mambo yamekuwa, anaweza kukufanyia hivyo Mungu. Usije ukaweka dhana labda hakusikii. Moja kati ya matatu, huenda akakuharakishia maombi yako. Na haya katika yale tunayoyaomba, mara nyingine utashuhudia mwenyewe. Lakini wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ima kama hajampa haraka atamwekea akiba akamlipe akhira, huko kwenye shida zaidi kuliko hii shida aliyonayo, kwa sababu ikifika siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atanadi wale wote wanaomdai waende, aliwapa misiba mbalimbali duniani waende, watasimama viumbe karibuni wote, na kila mmoja atamlipa kwa spidi, na atasema nao kwamba we fulani, unakumbuka kuna siku uliniomba mimi nikupe jambo kadha wa kadha na nimekupa, Atasema ndiyo, nakumbuka ya Rabbi, umenipa. Lakini atamuuliza kwa upande wa pili, hukumbuki wewe kuna siku uliniomba nikupe jambo kadha kadha au nikuondeshee, hukuona mafanikio? Atasema ndiyo. Basi chukua thawabu hizi. Yule mtu wallahi atajuta, atajuta na atasema ninajuta kumuomba Mungu kwa shida zote nilizozipata kule, kuwa aniondeshee halafu nyingine akaniondoshea. Na ndiyo ikawa siku ya Kiyama wale watu ambao duniani walikuwa na mitihani mikubwa watakapoonekana na wale ambao Mungu hakuwapa mitihani mikubwa, watatamani wale waliopewa mitihani midogo, lau ngozi zao hapa zingelikatwa kwa mikasi bila ganzi, akakatwa akapata yale maumivu makali, akapata malipo makubwa siku ya Kiyama. Ndugu zanguni katika imani, tumeona jambo la kwanza Mungu analokupa ukiwa utamuomba ni kukupa haraka na ukaona mafanikio ya haraka kwa lile unaloliomba. Ima hatokupa, utafika kufa, lakini anakuwekea akiba akakupe malipo makubwa siku ya shida, siku ya Kiyama. Na kama hajafanya hivyo, basi atakuondoshea ubaya wa lile unaloliomba. Vile vile kwa riwaya hii, qalu, wakasema maswahaba waliokuwepo mbele ya Mtume, idhan nukthiru, kwa hivyo tuzidishe kuomba. Kumbe hakuna pofu, ukipewa usipewe, kumbe hakuna hasara kuomba. Mtume akasema Allahu aktharu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuzidisha, omba tuwe, omba tuwe. Tunafahamiana eh? Watukufu wana itikafu, Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema la yaruddu alqadara illa duau, hakuna kinachorejesha kadari ya Mungu aliyoipangilia kwako isipokuwa ni dua. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kumbe kumuomba Mungu kuna umuhimu mkubwa, kwa sababu la yaruddu alqadara illa duau, hakuna kinachorejesha aliyoyakadiria Mungu isipokuwa ni dua. Kivipi? Tujalie Mungu kapangilia upate ajali kubwa tu, tukitoa ile itakayoondosha uhai wako, lakini umemuomba Mungu akuendeshe salama safari yako, akurejeshe salama. Kuna mawili, ima ajali ile ataiepusha, na kama itakupata usalama wake ndiyo huo, lakini ulikuwa ufikirie mbali zaidi kihasara. Kwa maana inna duaa yanfa'u bima nazala wa ma lam yanzil, dua inafaa kwa lile ambalo lishashuka, lakini wama lam yanzil, na lile ambalo halijashuka. Huu ni umuhimu wa dua. Lile lililofika kama maradhi, basi kama mfano wa maradhi yashafika, basi mkimuomba Mungu anayaondosha, lakini na yale ambayo hayajashuka kwenu halija kupata, basi Mungu anakukinga nalo. Tunafahamiana jamani? Na ifahamike kwamba hakuna kitu kitukufu, hakuna kitu kitukufu zaidi mbele ya Mungu kuliko dua. Maombi yana heshima maalumu, na Mungu wetu kwa bahati nzuri yupo karibu. Wenzetu maswahaba ndani ya mwezi wa Ramadhani kama huu tuliokuwa nao, walimuuliza Mtume wakamwambia, Rasulullah, Mola wetu yupo karibu au yuko mbali? Kwa maana yupo karibu tuseme naye kwa sauti ndogo, au yuko mbali tuseme naye kwa sauti kubwa? Mungu akaishusha aya, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi kwamba niko karibu au niko mbali, kwa namna gani waniombe, fa inni qaribun, waambie mimi nipo karibu mno. Ujibu da'wata da'i, ninaitikia wito wa mwenye kuomba, idha da'ani, Pale ambapo kaniomba mimi. Ninachowataka waambie, falyastajibu li, waniitikie mimi yale ninayowaamrisha wawe wepesi wa kuyafanya, ninayowakataza wawe wepesi wa kuyaacha. Waliyuminu bi, na wadumu kuniamini mimi, la'allahum yarshuduna, ili wapate kuongoka. Ndugu zanguni katika imani, kadhalika ifahamike kwamba kuna baadhi ya dua unapoziomba zina garanti kubwa ya kukubaliwa kuliko nyingine. Pamoja na kuwa dua inakubaliwa, lakini ziko zilizozizidi nyingine kwa sababu ya siri imajina tukufu la Mungu lililokuwemo kwenye dua ile. Siku moja mtu mmoja alikuwa pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yani alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, amekaa kitako, na ubavuni kukawa mtu mmoja anaswali. Kisha yule mtu akaomba dua akasema, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannanu badi'us samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikrami ya hayyu ya qayyum. Sahaba wa Mtume anaomba dua hii, pale pale Mtume akasema, laqad daa Allah ta'ala bismihi al-azim, hakika amemuomba Mwenyezi Mungu mtukufu kwa jina lake tukufu, alladhi idha du'iya bihi ajaba, anapoombwa kwa jina hilo hujibu haraka, wa idha suila bihi ata, na anapoombwa hutoa. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kuna dua nyingine ni mustajabu, kwamba ziko spidi zaidi kuliko nyingine, kama dua hiyo tuliyoisoma au dua nyingine hii ambayo imethibiti kwa riwaya sahihi kabisa kwamba mtu atakaposema in Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utakapomuomba Mungu kwa dua hii, basi ndani yake ina siri, ina jina la Mungu tukufu, ukimuomba anakujibu haraka. Lakini vile vile ndugu zanguni katika imani, ifahamike kwamba ubora wa dua unazidiana, na dua bora kuliko zote na fupi sana ni ile dua aliyokuwa akiomba Mtume sallallahu alayhi wasallama, iliyo mashuhuri, kila mmoja miongoni mwetu sisi anaijua, nayo ni kusema Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ndiyo dua kubwa yao, fupi lakini ndiyo kubwa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola tupe sisi hapa duniani mazuri, tupe ilmu, ndilo jambo zuri. Wa fil akhirati hasana, na akhira tupe mazuri, pepo. Wa qina adhaban nari, na utukinge na adhabu ya moto. Dua hii katika dua zako zote unazoziomba, lakini ujitahidi usiikose hii, na kama hujui kubwa, basi hifadhi hii ndogo, kwa sababu ni dua shamil, ni dua iliyokusanya mambo yote, fupi lakini imekusanya kheri kwa dunia yako, imekusanya kheri kwa akhira yako. Ndugu zanguni katika imani, leo tumezungumzia mada hii inayohusiana na dua kwa sababu tunataka kuwaombea dua, tunataka kuwaombea dua hapo baadaye wale wote waliokuwa ni chanzo cha shughuli hii, wakiwa wako hai, wakiwa wamekufa.
Na tunataka kuwaombea dua wale wote ambao imekuwa ni moja miongoni mwa sababu zinazotufanya sisi kuwepo hapa, tukala tukanywa. Lakini pia tutawaombea dua maalumu wale wote waliohudhuria na watakaohudhuria, sambamba na wale ambao wataichangia shughuli hii kuwawezesha wengine wawepo hapa, kwa sababu kheri itakuwa ni ya wote, isipokuwa tofauti tu ya aliyekaa na aliyesimama, patakuwa pana tofauti. Aliyesimama atachoka haraka na atakuwa anaona mbali dhidi ya yule aliyekaa, wakati ambapo aliyekaa hachoki haraka dhidi ya yule aliyesimama. Na kwa nini tufanye hivi, kwamba tuamue kuombeana dua wakati huu? Ni kwa sababu dua ya mfungaji sawa ni mchana sawa ni usiku, inakuwa ni makbul, la turaddu, hairejeshwi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hivyo, dua ya mfungaji hairejeshwi. Lakini pia akasema kwamba Muislamu yoyote atakayemuomba Mwenyezi Mungu katika saa miongoni mwa masaa ya usiku, yani akalisadifu saa hilo, Mungu anampa akitakacho. Tunafahamiana jamani? Hakuna Muislamu yoyote atakayemuomba Mwenyezi Mungu katika saa hilo, katika masaa ya usiku liko moja na katika masaa ya mchana lipo, isipokuwa Mungu anampa matakwa yake. Inna fil laili la saa, Mtume anasema hakika wakati wa usiku kuna saa, la yuwafiquha abdun muslimun, haliwafiki saa hilo mja aliyekuwa ni Muislamu, yasalu rabbahu, akawa anamuomba Mola wake khaira dunya wal akhira, khairi za dunia na khairi za akhira, illa a'tahu Allahu iyaha, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa yeye maombi yake hayo. Tunakusudia kusema kwamba muda huu tuliokuwa nao muombe Mungu kwa masaa ya mchana, lakini kwa masaa ya usiku kila saa hakikisha unamuomba Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana eh? Kila saa katika masaa ya usiku muombe Mungu, kwa sababu unalitafuta saa ambalo limefichwa ni lipi ambalo ukimuomba Mungu anakupa maombi yako hayo. Huenda ikawa saa hili ni saa 10 au ikawa ni saa 9 au ikawa ni saa 8 au ikawa ni saa 7 au ni saa 6, lakini zaidi na zaidi fi thuluthi llaili al-akhiri, katika thuluthi ya mwisho ya usiku, saa 8 kuendea mbele. Hapa ukiwa na haja yako umuombe sana Mwenyezi Mungu. Tunafahamiana watukufu wa Islamu. Sasa tunarudi tena tunasema kwamba tutaombeana dua kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sanaa ilaikum ma'rufa, atakaye kufanyieni nyinyi jambo zuri, fakafiuhu, mlipeni zuri. Walillahi alhamdu, wenzetu imekuwa ni sababu ya kunywa na kula, ya kukaa pazuri, kwenda chooni pazuri, basi tuna haki ya kuwalipa hawa. Lakini Mtume akasema, na kama hamna cha kuwalipa, fa in lam tajidu ma tukafiunahu, na kama hamtopata cha kuwalipa, fa in lam tajidu ma tukafiunahu, kama hamtopata cha kumlipa yule aliyekufanyieni zuri, fad'u lahu, muombeeni dua, Mungu ambariki kwa alichotoa na alichozuia pia ambariki. Tunafahamiana eh? Man sanaa ilaikum ma'rufa, Atakayekufanyieni nyinyi jambo zuri, fakafiuhu, mlipeni zuri. Watu wa zamani husema kwendako mkungu hurudi nini? Mkungu. Mgeni kakuletea viazi, we ni mvuvi, unampa samaki, au sio? Ehe, na mfano huo. Kakuletea kibakuli nyumbani, basi kizuie, na we ukipata kitu mpe, ndo unamlipa ulipaji wa kheri. Lakini huenda ikawa huna cha kumlipa, basi fad'u lahu, muombeni dua mtu huyo. Kwa hiyo tuna kwenda kidogo, alafu insha Allah tuwaombee dua wale wote tuliowataja. Na vile vile ndugu zanguni katika imani, nafasi hii tuliyokuwa nayo ni moja miongoni mwa nafasi muhimu za kuwaombea dua watoto wetu, Mungu awaongoze. Kila mmoja hivi sasa analalamikia ugumu wa watoto wake, si kwa upande wa wanaume pekee wala si kwa upande wa wanawake pekee, bali kila mmoja analalamikia ukaidi, uasi, ununda wa watoto wake. Sasa miongoni mwa mambo muhimu ni mzazi kuwaombea dua watoto wake, dua yake mwenyewe licha ile ya mwenzake. Kumwendea mwenzako niombee dua ni jambo linalokubalika, hata Mtume na utukufu wake, lakini alimwambia Umar bin al-Khattabi, la tansana fi duaika ya ukhayya, ewe ndugu yangu we nikupendaye, huko umra unakokwenda huko Maka kufanya amali ya umra, usitusahau kutuombea dua. Kwa hiyo unapoona wenzako wamekusanyika, kuwaomba dua ni jambo muhimu mno, kwa sababu kila mmoja ana daraja yake na wamekaa pale kwa kheri. Lakini na wewe mwenyewe jisaidie saidie kuomba hiyo dua, kwa sababu na wewe unayo fursa, yani unayo nafasi ya kujibiwa maombi yako. Lakini miongoni mwa dhulma kubwa kwa baba, yani kwa mzazi, baba au mama, kuto kuwaombea dua za kheri watoto wake. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa ni mabakhili tukawa hatuwaombei dua za kheri watoto wetu, bali tuwaombee dua kwa siri na kwa dhahiri. Na uzuri ulioje lau kama mtoto wako atakusikia baadhi ya dua zako kwake. Mfano, unamwambia Mungu akuongoze, pengine kaenda chafya, alhamdulillah, akasema, ukamwambia yarhamukallah, ni fakhri. Mtoto kaenda chafya, yani kachemua, mzazi akamwambia yarhamukallah. Sio mzazi yule mtoto wake kaenda chafya akamwambia kuwa uende kuvua uniletee samaki. Au mzazi ambaye mtoto wake kaenda chafya akasema kuwa uje uniendee maji. Mzazi huyu siye, bali ni mzazi yule anayewaombea dua watoto wake. Na ni uzuri ulioje yule mtoto akawa anakusikia anaombewa dua na mzazi wake. Mfano wewe kumwambia mtoto wako yahdika Allah, au Allahu yahdika, Mungu akuongoze, au Allahu yuslihu halaka, Mungu akutengeneze hali yako, au unamwambia mtoto wako Allahu yardha anka, Mungu akupe radhi zako. Wallahi, maneno haya yatokayo kwa mzazi ayasikiapo mtoto, roho yake inapata faraja, kumbe baba, kumbe mama ananitakia kheri. Tunafahamiana eh? Sasa hapa mbele yetu tuna kijitabu hiki kidogo, kiangalieni kwa umakini. Hapa mbele yetu tuna kijitabu hiki kinaitwa Adiyatun lisalahil auladi, dua maalumu kwa ajili ya kuwaombea watoto wawe watoto wema.
Dua maalumu zimo humo kwa ajili ya kuwaombea watoto wakaidi wawe ni watoto laini, kwa maana Mungu awabadilishe kutoka hali ile mbaya walionayo na waende kwenye hali nzuri. Ikiwa unaweza kusoma matni, jitahidi mkarara huu, hata kama ingelikuwa huko uliko unapatikana kwa milioni 1, lakini kwa wewe mzazi mwenye mtoto mmoja, basi ni mahali pako ufahamu yaliyomo, ili uwe unawaombea dua kila siku watoto wako. Lakini ifahamike, kabla hatujasoma mukhtasari wa maelekezo hayo, kuna nyakati dua yake unapoiomba inakubaliwa, na nyakati hizi ni nyingi. Sikiliza kwa umakini. Kuna nyakati unapomuomba Mungu dua yake inakuwa mara nyingi ni makubul. Na dua hizi na nyakati hizi nyingi zao zimethibiti kwa hadithi sahihi kabisa. Wakati mzuri wa kuomba dua ni wakati sahari, ni wakati wa kula daku. Na sisi tunafanya makosa hapa leo, tusije tukayarejea tena na siku zilizobakia. Ule muda wa kuwa tumemaliza kuswali witri, ule ndiyo muda muwafaka mpaka kabla ya adhana ya alfajiri, ule ndiyo muda muwafaka wa kuomba dua. Kwa hiyo yule msimamizi wa uendeshaji wa shughuli hizi atukumbushe kwamba sasa tuombe dua, kila mmoja ya kwake. Kwanza atuamrishe tulete istighfari, maana dhambi huzuia dua isikubalike na tunazo bado. Kwanza tulete istighfari kama mara 100, na kwa vile wakati ule ni usingizi uko vizuri, hata tukileta kwa pamoja tutakuwa tunasaidiana. Tumefahamiana? Halafu kila mmoja aombe dua kivyake vyake, halafu tuombe dua kwa pamoja, halafu tukale daku. Tuje tukumbushane hili. Tunafahamiana vizuri. Kwanza unapotaka kumwomba Mungu unaleta istighfari ili Mungu akusamehe. Unaposema astaghfirullah, tutakuja kueleza fadhila za istighfari inshallah. Unaposema astaghfirullah, basi ile moja inaifuata nyingine, inapita kwenye daftari la amali, ukurasa huu, kurasa huu, inafuta lile doto jeusi la dhambi. Tumefahamiana eh? Tutakuja kueleza fadhila na faida za istighfari. Sasa wakati muwafaka, yani ulio mzuri wa kumuomba Mungu dua, wakati sahari, ni wakati wa kula daku. Na hili lizingatiwe, ni daku lianzie saa 6 kwenda na mbele, lakini kila linapokurubiana na alfajiri, huu ndio wakati mzuri zaidi, saa 9, saa 10 mpaka karibuni na swala ya alfajiri. Huu ni wakati ambao hata rehma za Mungu hushuka karibu zaidi, na huwa kuna malaika ananadi ima Mungu mwenyewe, nani anataka kusamehewa nimsamehe, nani ana shida nimtatulie shida zake. Kwa hiyo tumekaa kambi hapa, mambo haya yasikupite, omba dua sana. Tumefahamiana kama tulivyosema pale mwanzoni, kila saa hakikisha umeinua mikono yako juu, usiweke huku, inua huku, wala usiweke huku ukajiumiza, inua sawa sawa na uso wako. Muombe Mungu akupe kheri za dunia, kheri za akhera, japo kwa Kiswahili. Tumefahamiana? Almuhimu tu usisahau ndani ya dua yako kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakati wa pili ambao unakubaliwa dua fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani ndio huu tunao, khasatan inda al-iftari, Hasa hasa wakati wa kufungua, liswaimi, kwa mfungaji. Ukisha kufungua tu pale, omba dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Mtume alikuwa akisema baada ya kufungua, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Ile tuliyozoea Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu, zile ni shukurani tu, lakini dua ni hiyo tuliyoieleza. Kwa hiyo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunayo fursa muhimu ya kukubaliwa kwa dua zetu, hasa pale baada ya kunywa maji tu au kula tende tu, omba dua. Wengine wameonelea ni kabla kidogo, lakini omba dua hasa hasa pale ambapo umefungua. Wakati wa tatu ambao ni muhimu kukubaliwa kwa dua, baina al-adhani wal iqama, ni katikati ya adhana na iqama. Pale katikati ya adhana na iqama, imesomwa adhana na kabla haijakimiwa, ule ni muda ambao dua huwa inakubaliwa. Muombe Mungu usije ukachoka. Lakini mahali panne ambapo dua inakuwa ni yenye kukubaliwa ni pale khatibu anapokaa kitako. Khatibu anapokaa kitako katikati ya hutuba mbili pale siku ya Ijumaa mpaka atoe salamu ya swala, muda ule ni muhimu kuomba dua. Tumefahamiana eh? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa na sahaba wake kwamba tuombe dua ya Rasulullah, mitende ya mimea inaangamia. Mtume akainua mikono akaomba dua. Hawakutoka msikitini, hakuna wingu wala nini, yameanguka maji wiki mzima mpaka Ijumaa iliyokuja. Yule swahaba akamwambia Rasulullah, mimea inahiliki. Mtume akaomba dua tena inyeshe kwa pembeni pembeni huko. Tumefahamiana eh? Lakini wakati mwingine dua inapokubaliwa, wengi hamjui, inda nuzulil matari, wakati inaponyesha mvua. Si tunayo jamani? Mvua inanyesha, kwanza sitisha kusoma Qur'ani, omba dua. Sema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Omba dua tena japo kwa Kiswahili. Kuna mtu hana shida hapa jamani? Kuna mtu miongoni mwetu hana shida? Basi inaponyesha mvua, kila ukiliona lile mvua limekasa pale, mvua inakuja kwa rehma. Kwanza katisha, kama umelala amka, omba dua tena, lailan kana au nahara, mvua ile ya mchana au ya usiku. Usije ukasema joto limepungua, unajifunika zaidi, unakula hasara. Omba dua. Mimi nakumbuka siku moja tulikuweko darasani, kuna mwanafunzi mmoja alikuwa mgonjwa kweli kweli, huyo mafua hayamuishi. Ikanyesha mvua, ye mwenyewe akasema, mwalimu, mvua inanyesha na kuomba uniombee dua Mungu anipe afya njema. Nikainua mikono tukamwombea dua, ni mzima mpaka leo, lakini iwa ndiyo sababu ya kutoroka darasani. Unaona, ndiye tukasema mara nyingine lile unaloona kama si zuri kwako lina shari, kumbe ndio linalo kheri. Alipokuwa mgonjwa alikuwa akija darasani, tunafahamiana. Lakini alipo nini, utasikia uko nchi gani nchi gani, hata zawadi ya shukurani ya dua hajaleta mpaka leo. Na naye mwanafunzi mmoja alikuja akaniambia, mwalimu, nataka uniombee nipate cheo. Alikuwa anagombania nafasi moja. Nikaona huyu kheri yake ni hii hii, huyu kula ubwabwa, kwa lugha ya kwetu ndio hiyo, mshaifahamu, kula ubwabwa kwa mchuzi wa dagaa. Lakini ndo kaja nimwombee dua, nikamwambia ushashinda we mara hii, kaze kushona suti. Nikamwambia hivyo hivyo, usha nini, ushashinda. Nikainua mikono nikamwombea dua, iwa ndo sababu ya kutoroka darasani, hajarudi mpaka leo. Tumefahamiana?
Kumbe ule umaskini ilikuwa ndiyo nini? Ndo kheri yake. Kwa hiyo hivi tunavyojiona, ukiwa mgonjwa sema ndo kheri yangu, Mungu anipe subra. Tumefahamiana. Ukiwa maskini sema ndo kheri yangu. Ukimwona mwenzako alhamdulillah, sema ndo kheri yake, kwa sababu pengine huyo aliye juu yako asingelikuwa na hizo pesa, angelikuwa mwizi wa hatari. Kuna watu wangapi walikuwa sio wazinifu, lakini kwa sababu ya pesa wamekuwa wazinifu, wamekuwa walevi, au mnasemaje? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe kheri, si lazima tuwe matajiri. Tunamalizia eh? Tunataka tumalizie mapema. Sasa wakati mwingine unaokubaliwa dua ni pale ambapo watu wako vitani, wako kwenye jihadi, shida imekuwa ni kubwa, mtu akainua mikono juu kumwomba Mungu, basi Mwenyezi Mungu huleta shufaa. Lakini wakati mwingine inaokubaliwa dua ni ile thuluthi ya mwisho ya usiku ambayo tumekwisha kuitolea maelezo, kuanzia saa 8 kwenda na mbele, amka uombe dua. Tumefahamiana eh? Lakini wakati mwingine inapokubalika dua fi sujudi, ni katika sijida. Lakini ukiwa imamu hutakiwi kuzidisha zaidi ya subhana tatu, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala. Usiwaumize watu vichwa. Ukiwa peke yako japo ukafika mara 9. Ukiwa we ni imamu usizidishe, kwa sababu ndani yake mna watu wagonjwa, wana shida mbalimbali, wapita njia, watu wazima, halafu unarefusha sijida yako. Makosa haya hufanywa sana baadhi ya misikiti. Mimi nimepita Madina mara 4, nimepita Maka mara 4, lakini sijaonapo sijida kurefushwa na rukui kuliko sijida tunazoziona baadhi ya misikiti. Unawaumiza watu mpaka mtu anategea hivi, uso unauma. Haya yafanye kwa swala ya peke yako, kwa sababu utakuwa wewe ndio hodari na utakuwa hufanyi riau. Kwa hiyo ukiwa imamu hutakiwi kurefusha dua, labda iwe amekukubalia wote wameridhika na kurefusha kwako, baada ya subhana tatu huzidishi. Lakini ukiwa unaswali peke yako swala ya sunna, omba dua mpaka shingo yume. Tumefahamiana pale, uko karibu zaidi na Mola wako. Mahali pengine ambapo dua huwa inakubaliwa, ina garanti kubwa, baada adai salawati almafrudha, ni baada ya kutekeleza, yani baada ya kuswali swala za faradhi. Na makosa yanayofanywa na watu wengi ni kuswali alafu akaondoka hajaomba dua. We hata kama hutoomba ile ya pamoja, basi hata ya kwako, maana wako wengine hakuna dua pamoja we, hakuna dua pamoja we, lakini huyu uliyemfanya asiombe dua pamoja, umempa kazi gani? Ndio utakapoona watu wakesha kuswali, ya anatoka, ndio umekuja kufanya nini? Hata huyo Mungu hustaajabu, yule kaja kafanya nini? Kainama mara mbili tatu, kaenda zake, hana haja yule. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo baada ya swala ya faradhi ni suna kuomba dua, na dua yake hutarajiwa kukubaliwa. Mahali pengine, yani sehemu ya 10 hiyo ambayo ukiomba dua hukubaliwa, ni pale unapokuwa uko kwenye dhiki, safarini, pengine baharini, au gari limeharibika huko, au umepanda ndege. Dua ya safari inakubalika sawa sawa na dua ya mfungaji. Lakini na unapoumwa una nafasi kubwa ya kumuomba Mungu, usije ukasahau. Tumefahamiana katika maradhi, bali imethibiti hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba dawu mardhakum bisadaqa, dawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Una mgonjwa basi toa sadaka, inshallah Mungu atamponyesha. Unaumwa wewe, kama una cha kutoa sadaka, toa sadaka sana, Mungu atakuondoshea maradhi hayo au atakupunguzia. Lakini mahali pengine ambapo dua inakubaliwa ni kulala ukiwa tahara, kulala na udhu wako.
Imethibiti hadithi kwamba Mtume amesema mtu atakayelala wakati wa usiku akiwa yuko tahara, haamki pale anapotaka kuamka, isipokuwa kuna malaika huwa anamwambia Mungu, ya Rabbi, mja wako huyu amelala akiwa tahara, msamehe, mkubalie maombi yake. Kwa hiyo ukilala na udhu, ukiamka tu pale omba dua. Tumefahamiana? Unatakikana ulale ukiwa na udhu wako, kama huna haidhi au nifasi, ulale na udhu wako, lakini ukishtuka tu omba dua. Ni nafasi muhimu, anakuwepo malaika anakusaidia. Tumefahamiana eh? Lakini mahali ambapo pengine dua hukubalika ni katika usiku wa Lailatul Qadri, huu ambao tunautafuta na kukaa kambi pia kwa ajili yake. Na huu ndio uko sirini, tutakujaelezea insha Allah kuhusiana na Lailatul Qadri kwenye siku zetu hizi hizi. Tutafafanua kuhusiana na usiku wa Lailatul Qadri na alama zake, na inawezekana pengine tutalifanya hili liwe ni la kesho inshallah au siku nyingine, lakini kwenye ratiba yetu imo darsa hii ya kuzungumzia usiku wa Lailatul Qadri. Sasa tunamalizia kwa kusema hivi, ziko aya tatu, ziko aya tatu. Aya hizi siri yake ni kubwa. Wanasema baadhi ya wanazuoni kwamba mtu atakayezisoma aya hizi tatu kila asubuhi na hasa katika mwezi wa Ramadhani akawa anadumisha, basi Mwenyezi Mungu anamuongozea watoto wake. Tunafahamiana jamani? Ziko aya tatu utakapozisoma kila asubuhi, wewe baba, na bahati nzuri na mama, watoto wanazisoma, si zaidi ya mwezi mmoja. Yani ndani ya mwezi mmoja ni mujarrab, Mwenyezi Mungu anakuongozea watoto wako wale wakaidi, kama kuna walevi, kuna tariku swala, wazinifu, Mungu anakuongozea. Ili kufaidika na aya hizo, basi mkarara ni huu. Kwa sasa tutazitaja tu kwa sababu tunataka tuombe dua fupi muda huu. Aya ya 15 ya Suratul Ahqafi. Aya nyingine ni aya ya 73 ya Suratul Furqan. Aya ya tatu, hiyo ilikuwa ni ya pili, Suratul Furqan, aya ya 70, sio 73, 74. Aya ya 74 Suratul Furqan. Aya ya tatu imefuatana na aya mbili, ni Suratu Shuarai aya 83 hadi 85. Aya ya Suratul Ahqafi unaanzia hapa kwa kusema Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ama ile ya Suratul Furqan utaanzia rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Kwa upande wa Suratu Shuara aya 83 hadi 5, rabbi habli hukma wa alhiqni bis-salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warathati jannati naim. Aya hizi fuatilia channel yetu ile Sheikh Said bin Nyange Online TV, ipo darsa fupi tumezieleza hizi pamoja na tafsiri. Sasa hatuna muda huo, Itafute huko, utaikutia darasa ya kina mama wamekamata karatasi kinyume na kitabu hiki, tumezitafsiri na kuzifafanua. Sasa tunachokisema ndani ya mkarara huu tumegawa dua vifungu vitatu. Kifungu cha kwanza kina dua 10 za kuongozana tu nyepesi, unamuomba Mwenyezi Mungu akuongozee watoto wako. Dua za kifungu cha pili ni 10, unamuomba Mungu akuongozee watoto wako. Nyingine utaomba mchana, nyingine usiku, au nyingine saa hili, ili ukifika nyumbani hata wale wanaolewa waone Mungu kawabadilisha, hata wale wasioswali ukifika nyumbani uwaone Mungu kawapa mwelekeo mwingine. Na kifungu cha tatu vile vile zipo dua 10 nyepesi zinazosomeka zote, unawaombea watoto wako, awe mmoja wawe ni wengi, Mungu awaongoze. Na hakuna kitu chenye kheri katika vile vyenye kheri kama Mungu kukuongozea watoto wako. Tumefahamiana? Na hakuna kitu chenye shari kuliko wewe mzazi roho kuwa juu juu. Ukija ukigongewa, ukipigiwa simu usiku, una wasiwasi wa hili, kesho polisi, kesho mtoto keshafanya hivi, yule keshafanya lile, huishi kwa raha. Kwa hiyo ni muhimu kuwaombea dua watoto wetu. Juhudi zetu sisi ni kama hizi. Mikarara hii tumeambia kina mama, tulitarajia kuna mtu atadhamini, aliwahi kutajataja kwamba ilikuwa tuitoe wana itikafu nyote watu wazima mliokuwa mna watoto tuwapeni. Tumefahamiana, wale watu wazima wote tuwape bure, lakini kwa vile anayumbayumba kwanza haitokuwa bure. Tumefahamiana eh? Lakini akinipigia simu hivi sasa ninadhamini uhakika wake, tutawatoleeni na vingine kabla hatujaondoka hapa. Kila mtu aondoke na zawadi hii. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo kwa haya machache tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze, tuombe dua na dua zetu azikubali, na kuna mengi yapo bado yanayozifanya dua zikubalike. Mojawapo ni kujitahidi kula riziki ya halali. Tumefahamiana eh? Lakini hayo insha Allah tena yatakuwa ni ya mara nyingine, kwa sababu tunakwenda mbele, kuna mengi tunayotaka tuambizane tukiwa hapa, ili tuondoke tofauti na vile tulivyokuja. Au pengine we mwenyewe unahitaji dua nyingine. Mkarara wetu huu unaitwa Daiyatu Ramadhania, dua za Kiramadhani, dua za Kiramadhani. Huenda ikawa mwaka jana hukupata mkarara huu, basi utafute nafasi, ndiyo hii. Ukifika kwenu huna muda huu tena, na ukikutoka muda huu uliokuwepo nao hapa tena, kwa heri, Mungu akikuweka hai na uzima mpaka Ramadhani ijayo. Sasa kwanza tunafunga darasa letu, halafu tumalizie kwa dua fupi tu, si zaidi ya dakika 5. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.